Naogopa kuingia katikati ya vita ya wachawi. Sisi ni watu wa kawaida tu.
Watu wa kawaida ndio wa kwanza kuteseka vitani. Kama hatutachagua upande, giza itachagua kwa niaba yetu. Na Lugodisha anaonekana kutaka kulinda na sio kuumiza. Ndiyo, hatuendi kupigana.
Kwa hiyo unasemaje, twende?
Tunaenda kutoa taarifa na kusaidia kwa njia tunazoziweza. Kuwa karibu na watu wa nuru ni salama kuliko kubaki peke yetu gizani.
Kabla pumzi haijatoka,
Nishakuona ukianguka,
miwani haidanganyi.
Kesho yako tayari imea.
Masanja, umesikia alichomwambia Kapongo Fatuma? Kwa hiyo kwa akili yake ameona ndo njia pekee ya kunipata mimi.
Latifa, usichanganye mambo. Huenda alikuwa anatafuta msaada tu. Unajua Fatuma na ushawishi kwako, pengine labda alikuwa anatafuta ushauri. Kwa hiyo inabidi umuelewe tu.
Hivi huo ni ushauri au ni ujanja wake tu wa kunivunja moyo kupitia kwa rafiki yangu? Hiyo ni dharau, na kama huo ndo mwanzo wake, basi mwisho wake kwangu mimi ni hapa.
Hapana, hakuwa na nia mbaya kumwambia Fatuma, ni vile tu anakupenda. Kama unahisi amekosea, basi naomba umsamehe. Huenda alikuwa anatafuta furaha na amani.
Amani? Amani gani? Anapeleka mambo kwa rafiki yangu. Hivi anajua Fatuma ni nani? Ujua ameniaibisha sana na amenifanya mimi nionekane dhaifu.
Na mtu anayeheshimu hachezei hisia za mtu.
Unajua kubadilika hakuanzi kwa hila.
Sawa, nimekuelewa. Nitamfikishia, huenda alikosea njia.
Kabla pumzi haijatoka, nishakuona ukianguka. Miwani haidanganyi, kesho yako tayari imeandikwa.
Navaa miwani, dunia inapasuka, naona roho zikilia gizani zikiteseka, naona kifo kikitembea taratibu, kikikutafuta, kikijua jina lako.
Mikaeli, tangu Juma abadilishwe, tangu huo muda nimeona mambo ya ajabu sana. Yaani ni ya ajabu hatari. Oa. Hii vita sio ya Rahma na Nilihamu. Inatugusa sisi sote.
Ndiyo, hakukaa kimya kutatuangamiza. Lugodisha na watu wachache, lakini ana mwelekeo. Tukiwa upande wake, tutakuwa macho na masikio hapa mtaani.
Lakini tukiwa karibu naye tutakuwa kwenye hatari ya Bibi Zuri na Mwakatobe.
Hatari ipo hata tukikaa mbali. Blaza Masanja, angalia hata Deus jinsi alivyoshambuliwa. Sasa ni wakati wa kuchagua upande.
Sawa, tutajiunga na Lugodisha. Unajua tukiwa naye tutamletea taarifa na mienendo ya Kapongo, Bibi Zuri na chochote hapa mtaani. Sisi hatuna uchawi, lakini tuna macho na miguu.
Upo sahihi kabisa. Nataka tuchukue hatua mapema.
Unajua Michael, mimi nakubaliana na wewe.
Kabla pumzi haijatoka,
Nishakuona ukianguka,
miwani haidanganyi.
Kesho yako tayari imeandikwa. Navaa miwani, dunia inapasuka, naona roho zikilia gizani zikiteseka, naona kifo kikitembea taratibu, kikikutafuta, kikijua jina lako.
Macho yangu si macho ya kawaida.
Tu Umesikia Rahima sasa wanasema anaweza kuotesha mizizi kutoka ardhini.
Kuota mizizi sio kuruka. Hiyo ina maana nguvu zake zimeanza kuongezeka haraka sana.
Ndiyo maana nina hofu mizizi ikitokea inaweza kuzuia adui, lakini pia inaweza kuleta hofu kwa watu. Lakini pia inaweza kuleta hofu kwa watu wa kawaida. Uvumi ukizidi, Mwakatobe anaweza kujua mapema.
Rahima ana moyo mzuri, lakini nguvu zikikua bila kufichwa zinamvuta adui kama taa gizani. Lakini wajifunze kuzificha na kuzitumia tu wakati wa lazima.
Tuwaonye Mikaeli na Masanja wawe macho. Ukiona mizizi imetokea tena ghafla, hiyo ni ishara kubwa, hatari iko karibu.
Lugodisha.
Upande wangu si salama Tusa. Ni njia gani ya mwanga na giza kwa pamoja? Kabla sijaafiki, hebu niambie unatoka wapi na ni kwa nini unataka kuwa upande wangu?
Nimeamua, nataka kuwa upande wako. Nilizaliwa hapa hapa mtaani. Sina uchawi, sina fimbo wala miwani, lakini nina macho, masikio na miguu, na nina hasira ya kuona watu wetu wakitishwa, na pia nataka kuwaona wachawi wanavyofanya wakati wa kuroga.
Wengi huja kwa hasira, lakini wachache ndio hubaki kwa ujasiri. Ukiambiwa ufuatilie wachawi bila wao kujua, utaweza? Na ukikamatwa, utaweza kunyamaza? Kwa mfano, ukitishwa na wachawi, utaweza kujizuia bila kuogopa?
Nitaogopa, lakini sitosaliti. Nikiwaogopa wachawi, nitaogopa zaidi kuona mtaa wetu ukimezwa na giza, na nikifa basi nitajua nilisimama upande sahihi.
Sawa Tusa, haihitaji uchawi kupigania wema, inahitaji moyo usioyumba.
Lugodisha, tafadhali, nasema ukweli. Nataka kuwa upande wako. Nimechoshwa na vitisho vya wachawi. Nataka kusaidia.
Na nia njema ni mwanzo mzuri, lakini bila hekima na uaminifu uliojengwa inaweza kutumiwa na adui. Kwa sasa kaa karibu, tazama na ujifunze, na ukithibitisha uaminifu wako kwa vitendo, milango itafunguka.
Kabla pumzi haijatoka, nishakuona ukianguka. Miwani haidanganyi, kesho yako tayari imeandikwa.
Navaa miwani, dunia inapasuka, naona roho zikilia.
Ehe, vipi, anasemaje?
Ana maswali magumu kujibika.
Futa kikijua jina lako.
Macho yangu si macho ya kawaida, ni macho ya laana na baraka kwa wakati mmoja. Naona damu kabla haijamwagika, naona kilio kabla hakijazaliwa.
Siri ninazobeba zinanichoma.
Tusa, Kapongo anamtaka Latifa wakati anajua Fatuma naye ni mwanamke, hivi anamchukuliaje? Hii inanipa hofu. Mtu wa design hii hawezi kuaminiwa kwa urahisi. Nitamwambia Latifa ukweli wote. Hatupasi kubaki kimya wakati mtu anapanga mambo kwa nguvu za giza.
Kwa hiyo anamtumia kama daraja. Hiyo inaonyesha hana mipaka kabisa.
Ndiyo, na zaidi ya hapo, anafikiria kila kitu kinaweza kutatuliwa kwa uchawi. Hii inanipa hofu. Mtu wa design hii hawezi kuaminiwa kwa urahisi.
Kapongo akishindwa kupata anachokitaka kwa maneno, anaweza akajaribu kwa njia za giza. Ni bora Latifa ajue mapema na nyinyi mjilinde. Ukiona dalili za uchawi au za vitisho, utoe taarifa kwa Lugodisha.
Sasa huo umeanza umbea Tusa. Labda lakini huenda mimi sijui.
Lakini mbona naona kama Fatuma naye anamtaka?
Labda huenda mimi sijui.
Masanja.
Masanja, Kapongo simuelewi, anataka nini hasa? Jana alimtaka Latifa na leo anadai yuko upande wa Lugodisha. Kesho labda atakuwa upande wa Bibi Zuri. Mtu wa aina hii ni hatari kwa pande zote.
Ndiyo maana hatupasi kumwamini kirahisi hivyo. Mtu anayebadilika anabadilika badilika kwa maslahi yake yeye mwenyewe. Yule tukiwa naye karibu, tutajikuta tunauza siri zetu wenyewe bila sisi ya kujua.
Ndiyo, na ukiangalia ilivyomkaribia, hiyo ni tabia ya mtu wa giza, na hata kama anadai amebadilika,
Yeye tutamchukulia kama hatari hadi athibitishe kama kinyume. Inapaswa sasa taarifa zote za Kapongo ziende kwa Lugodisha, na inatakiwa tuwe makini kabisa, tusimpe nafasi. Maana tukimpa nafasi anaweza kutuvuruga.
Kabla pumzi haijatoka,
Nishakuona ukianguka,
miwani haidanganyi.
Kesho yako tayari imeandikwa. Navaa miwani, dunia inapasuka. Naona roho zikilia gizani zikiteseka. Naona kifo kikitembea taratibu, kikikutafuta, kikijua jina lako.
Macho yangu si macho ya kawaida, ni macho ya laana na baraka kwa wakati mmoja.
Naona damu kabla haijamwagika, naona kilio kabla hakijazaliwa.
Siri ninazobeba zinanichoma, maono yananiua polepole rohoni.
Lakini nikikaa kimya, wewe ndio utakaopotea. Miwani ya kichawi na kuona ukifa kabla hata pumzi haijakata. Naona kesho yako ikizama, ninakukinga kabla uzimu haijakumeza.
Miwani ya giza, miwani ya damu, inaona mapepo, inaona laana.
Si kwa hiari, si kwa furaha, ni kwa mateso, ni kwa ulinzi wa roho. Naona wachawi wakinong'ona majina, naona mikono ya kuzimu ikikuvuta taratibu, naona rafiki akigeuka adui, naona busu likigeuka sumu.
Kila nachona kinanifuatilia, ndoto zangu zimejaa vilio vya kesho.